Yesu wanakuja kumkamata na marungu na mashoka. Akawaambia hivi, nilikuwa pamoja na nyie hekaluni kila siku nikifundisha katikati yenu. Sasa nashangaa wewe, tulikuwa wote kanisani na wewe na wewe na wewe na wewe, leo unakuja na shoka la nini? Unaona kupasua kuni? Shoka la nini? Akasema Yesu, lakini sasa ni saa yenu. Maana yake kwamba nimejirahisisha, yaani nimejifanya legelege ili mnikamate, ili mnipige, mniue, mkidhania mnaniua, kumbe ili damu initoke watu waokolewe. Aliposema hiyo, jamaa wakasema kwamba kumbe tumeruhusiwa. You cannot die until you grant access. You cannot die unless you sign a resignation letter of your life. You resign from life by talking. Hapo niongee kitu kidogo. Mtu hawezi kufa mpaka uandike barua ya kujiuzuru kutoka kwenye maisha. Mimi nakwambia, nisikize mimi, huwezi kufa. Mimi si ningekuwa nimeshakufa? Wangapi wanataka nife? Ila siwezi kufa mpaka niandike barua ya kujiuzuru kutoka kwenye uhai. Sasa kuna watu wengine walishajiuzuru tayari na wamekuja kuombewa. Listen to me. This is very careful. Ukijihuzuru na barua ikapokelewa, umejiuzuru. Unajiuzuru vipi? Unajiuzuru kutoka kwenye uhai ukisema heri nife tu, mambo yamenizidi sana. Umejiuzuru, hakuna saa itakayokuponya mpaka uyageuze yale maneno. Ukizungumza kwa kinywa chako hata kama ungekuwa umeanguka kabisa, umezimia, ili mradi ndani kuna kumbukumbu kwa mbali, wewe tamka tu kwamba hafi mtu hapa, sitakufa bali nitaishi. Biblia inasema Mungu anayabeba maneno ya watumishi wake ili ayatimize. Na Biblia inasema kama ambavyo mvua inatoka mbinguni ikainyeshea nchi, haiwezi kuinyeshea nchi bila kuchipuza miche. Ndivyo ambavyo neno litokalo kwenye kinywa chako halitamrudia Bwana bure mpaka litimize makusudi ambalo kwalo limetumwa. Ina maana wewe ukisema sifi, malaika wanalibeba hilo neno, wanasimamia bango mbele za Bwana, wamesema mtu amesema hafi, kwa hiyo kifo kinakaa mbali. Lakini ukisema hivi, ukianza kusema hivi, Bwana maisha yenyewe yako wapi? Tunadunduliza dunduliza tu hivyo. Hata kama unaumwa sana, usiseme neno, jamani nitie mama, najua leo nitakufa tu. Umejiuzuru kutoka kwenye uhai. Ndio maana mimi nikienda kumwombea mtu namuuliza kwanza, unaishi au unakufa? Kama unakufa nisipoteze muda wangu. Akisema mchungaji, nina maumivu makali, naomba Bwana nipumzishe. Namwekea mkono, Bwana mpumzishe mjoli wako. Do you know why you cannot change unless kuwe na kanema ka Mungu umsaidie kumwambia batilisha hayo maneno. Ile barua ya kujiuzuru kutoka kwenye uhai ulioiandika, hebu naomba useme kwa jina la Yesu, ninatengua kauli niliyokuwa nimeipeleka kwenye ulimwengu wa roho ya umaskini, ya kupungukiwa, ya kufukuzwa kazi. Hata unapotaka kufukuzwa kazi usiseme watanifukuza tu, kwa ninavyowaona baba watanifukuza tu, mume ninavyomuona ataniacha tu, ndoa hii itaisha tu, biashara hii usiseme maneno hayo. Biblia inasema waziwazi kwamba lisilowezekana kwa wanadamu linawezekana kwa Mungu. Alafu useme maneno na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye. Mimi hata kama nikiquit, nikizimia ndani, nasema hivi kwanza nacheka nikiwa ndani kwa ndani nacheka nasema mabaya hata nipata mimi, lakini hapo nimelala, wala tauni haitakaribia hemani mwangu. Alafu nasema mimi nakuamini wewe, kwa hiyo nimepita kutoka mautini, nimeingia uzimani. Hakuna mauti hapa, kwa sababu neno lako ni kweli na amina. Mungu unaliangalia neno lako ili utimize. Unapotamka maneno hayo kwenye ulimwengu wa roho, malaika wanashika bango, hatakiwi kufa huyu, hatakiwi kuachwa huyu, hatakiwi kuaibika huyu, hatakiwi kufilisika huyu. Ukiombea mtu alishajiuzuru, na ndio maana huwa unaona mtu ameugua na miaka 7 hakafi, kapo tu.
Unasikia tu yani mgonjwa sasa hivi mwaka wa 8 nini ndani kamekataa. Kamesema bwana hamna kitu hapa, hafi mtu hapa. Lakini kuna mwingine kaugua tu leo homa kali, nitapona kweli hii homa jamani? Hii, Mungu wangu, homa hii nayo kali sana jamani. Heri tu Mungu nije kwako, uje kwake. Uje kwake. Ndio maana mimi na maombi mengine ya kujiuzuru, eti mtu anataka kulala, Baba Mungu naomba sasa hivi tunapotaka kulala pokea roho zetu Mungu, utapokelewa. Eti Baba Mungu nataka kulala na ikabidhi roho yangu mikononi mwako. Unakabidhi. Yesu alipotaka kufa akasema, Baba mikononi mwako naiweka roho yangu. Maana yake nipokee. Maana yake Baba chukua roho yangu. Muone huyu Mkristo wa ajabu anakabidhi roho yake mikononi mwa Mungu kila usiku akitaka kulala. Ukipokelewa usianze kulaumu watu hapa. Wengine hatukabidhi roho, tunasema Baba nilinde, kesho naanza biashara tena, kesho naenda kazini tena, kesho nafanya kazi tena, maana mwenye haki wangu anaishi kwa imani. Hey! Mimi sijawahi kukabidhi roho kwa Mungu. Mtu mwingine unamkuta kabisa kanisani amelala kwenye madhabahu, Baba nimelala kwenye madhabahu, eti kaenda kabisa kanisani alale pale madhabahuni. Mungu atakapopita usiku anatafuta sadaka ya kuteketezwa, utajikuta umeondoka pale. Wenzako tunaishi kwa imani kwamba kesho nimeiweka mikononi mwa Bwana, nitakuwa hai, mwaka ujao nitakuwa hai, wiki ijao nitakuwa hai, maana nimeacha kuweka matumaini kwenye akili zangu, nimeacha kuweka matumaini kwenye moyo wangu, nimeweka matumaini kwa Mungu afufuaye wafu. Haleluya, haleluya. Namkumbuka rafiki yetu mmoja anaitwa Fanuel Sedekia, mnamfahamu eh? Mwimbaji mmoja alikuja kuimba hapo, akaniambia, Baba Askofu, yani mimi napenda siku ya kufa kwangu nifie katika nchi takatifu ya Israeli. Ananiambia mimi, yani napenda tu nifie Israeli. Sina uwezo wa kwenda Israeli, mimi sina uwezo, lakini mimi Mungu akinisaidia nifie Israeli. Ananiambia. Sasa akasahau. Ikatokea mtumishi wa Mungu Mwakasege anakwenda Israeli. Akachukua kundi la watu na Sedekia naye kajiunga mle ndani. Alishasahau kwamba malaika wameshasajili wa kufia Israeli, na wanavyomuona hata kuwa na nafasi ya kwenda Israeli tena, kwa sababu kipato chake hakimruhusu kwenda Israeli. Hii nafasi ya kwenda Israeli imefunguka. Malaika wanamwomba, Baba tumia nafasi hii Baba, imeshafunguka ya peke yake. Usikiri kwa kinywa chako mambo ya udhaifu, hata kama umeonewa kiasi gani, hata kama adui ni mkubwa kuliko mlima Kilimanjaro, wewe kataa kufa, kataa kufilisika, kataa. Alipofika kule wanasema walikuwa wanataka kutoka tu kwenda kutembelea sehemu mbalimbali. Yeye akasema, bwana mimi sijisikii vizuri leo kwenda hivyo. Hajisikii vizuri kuja, anarudi wenzake, kwa heri mwalimu, amefia Israeli. Unaelewa eh? Mungu huwa hawezi kutangua maneno. Hawezi. Kwa sababu maneno yanakaa hewani. Hebu rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Mbingu na nchi zimeumbwa kwa neno la Bwana, na zinaweza kuangamizwa kwa neno hilo hilo. Unapolisema neno linakuwa linakaa hapa, linamtafuta muhusika, linaweza kumsaka miaka 10. Yeye anasema si mlisema nitafanya hivi, hola wapi? Liko neno linakutafuta hapa, unasakwa hapa. So unaposema jambo, Bwana, maisha haya ni afadhali tu Mungu akupumzishe, unasema hivyo, hiyo neno linakuwa limetulia hewani na kumesahau. Ikipatikana ka fursa ka kupumzishwa, alafu ukamwita Askofu Gwajima, Baba niwekee mkono, na wewe umeshasahau, ulishatamka kupumzisha. No prayer that works when you resign from life. Ndio maana unawaona watumishi wa Mungu wakubwa wote duniani wakitaka kufa mpaka waseme wenyewe. Alafu nyewe mnasema hivi, alijua. Sio kwamba alijua, yale maneno aliyoyasema ndio yamemmaliza. Kuna namna mbili za unabii.
Unaweza ukaliona neno halipo ukazungumza likaumbika, au ukaangalia kwenye ulimwengu wa roho lile ambalo limepangwa na Mungu ukalitamka kwenye ulimwengu wa mwili likatokea. There are two ways traffic. Lakini sikiliza hivi, Yesu akafika pale akawaambia, Bwana, najua sasa hivi ni saa yenu. Aliposema kwamba ni saa yenu, wale jamaa wakaamka mkamate. Mwanafunzi mmoja aitwaye Petro, hebu sema Petro, akachukua upanga. Kati ya wakamataji mtu mmoja alikuwa mtumwa wa nini? Wa kuhani, yani mtumishi wa askofu. Unajua tunasema kuhani watu hawamuelewi. Mnasema mtumwa wa makuhani labda ni karani wa mahakama. Ni msaidizi wa